Tunashukuru kukutana na uongozi wa Simba. Kwa jina mimi naitwa Ali Elija. Mimi ni mwenyekiti wa stendi nzima ya Same. Nashukuru taarifa nilipata mapema toka saa 4 kwamba uongozi wa Simba pamoja na msemaji wa Simba watapita Same. Tukajiandaa, nikazungusha PA hapa kuwaambia vijana wangu, kwa wale mashabiki wa Simba wa Utopolo wote tujumuike kumpokea semaji la Kafu. Nadhani ratiba yao ilikuwa ni imewabana kidogo, wamechelewa, wamefika muda huu, lakini tunashukuru Mungu tumewapata, wamefika mapema. Wamefika muda huu, bado ni mapema. Sasa hivi saa 8 na dakika 36. Tunashukuru Mungu watu wapo, japokuwa hawajatokeza wengi sana kutokana na kwamba wengine wameshaondoka ondoka na nini na nini, lakini tunashukuru. Lakini nilihamasisha vijana wangu wote kwamba msemaji anapita. Uzuri mmoja, mimi pia niko kwenye tawi la Simba la Same, niko pale kama mwanachama. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumempata Ahmed Ally, nimechukua jezi yangu. Nashukuru sana. Mungu awabariki wakina Ahmed Ally, wanatendea mema kwenye Simba yetu. Simba yetu sasa hivi iko vizuri, ina kikosi kizuri, tuko vizuri, uzi mkali, Jayrutty ana uzi mkali. Hakuna uzi mkali Tanzania hii kama wa Simba. Msimu huu uzi ni mkali vibaya mno. Uzi ni mkali vibaya mno. Tuna uzi mkali jamani. Tuna msemaji anajua, msemaji wetu aropoki ovyo, anajua nini anafanya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana. La viwango, anajua nini anafanya. Akitaka kuhojiwa anajipanga, anajua aongee kitu gani, apeleke jambo gani kwa jamii. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, tumepata msemaji mzuri, tuna timu nzuri msimu huu, tuna kocha mzuri huyo ambaye aliokuja atatusaidia, tutafika mbali. Malengo yetu ni mashindano ya kimataifa na kuchukua vikombe vyote vya ndani, vikombe vyote vya ndani na vya nje, tutafika mpaka hata fainali. Tunashukuru Mungu sana jamani. Karibuni sana viongozi wa Simba, karibuni sana msemaji. Hii ndio Same yetu, mimi ni kiongozi wa stendi, tunakukubali sana, endeleeni kuchapa kazi, tuko nyuma yenu. Thank you, thank you. Simba nguvu moja.